Alafu unapata ya kwamba wewe ni Mkristo, ndio. Mimi sijui Kristo, kila mtu anajua. Najua kila mtu anabeba ile Kristo wake mwenyewe, anajijua mwenyewe, kwa sababu sitaki nikwambie kwamba unifanane ama nikufanane. Kila mtu ako na vile amejieka ama vile amejijua ama vile ameamuru katika moyo wake. Kila mtu ako na uamuzi kufanya jambo lolote ile ambalo linampendeza moyoni mwake, akili zake, hivyo hivyo tu. Lakini kuna jambo ambalo nataka tusaidiane. Nauliza swali hii, kwa nini mara kwa mara? Kwa nini mara kwa mara? Asante sana. Karibu sana, keti tu hapo tu, tuko na wewe. Keti tu hapa, kuna shida. Kaa tu hapo. Na wewe keti mahali pale. Sawa, haina shida, karibu. Kwa sababu gani niseme hili? Kwa nini mara kwa mara unakuta ya kwamba watumishi ama wachungaji huwa wako na vita vikali sana? Watumishi wa Mungu wanapenda kupigana sana. Kwa sababu gani? Nilikuwa hapo awali kusikiza tu, kusikiza tu, kusikiza tu. Lakini imefika wakati ambao sasa nimeelewa haya ni kwa nini, sababu ni gani? Mbona watumishi wa Mungu wanapigana? Mbona wanapigana? Mbona viongozi wanapigana? Ni sababu gani? Ni kitu gani? Yaani wanagombania nini? Ama ni nini kinaendelea katikati miongoni mwao? Nimekuja kupata ya kwamba kumbe, mimi nataka niwaambie leo, kumbe kuna watumishi wengine ambao mimi sijui nitawaita namna gani, sijui nitasema namna gani, yaani sijui nitawafananisha na nini. Watumishi ni wengi, sikatai, lakini hawa watumishi hao unapowaona unakuta kwamba kila mmoja ako na kiwango chake, kila mmoja ako na kiwango cha kwake, hawatoshani. Alafu unakuta kuna wale ambao wako na roho chafu sana, ambao wako na roho chafu kabisa. Nia yao ni kutaka kuangamiza wengine. Wanapoona mtumishi anapoona mwenzake amemshinda kwa kile kibali ambako ako nacho, kitu ya kwanza ambao wanatafuta, anatafuta njia ya kuangamiza yule ambaye amemshinda. Unisikize vizuri. Yaani anatafuta yule ambaye amemshinda. Anakuwa na wivu ya kwamba yule kile ambacho ako nacho mimi sina. Sasa inabidi aweze kubambana ili aweze kumwangamiza. Hicho ndicho wanapata kupigana. Na leo nataka niwaambie kwa wazi, unaloona mtumishi ambao anasema anaabudu Mungu aliye hai, na anasema yeye ni mtumishi ama ni pastor wala nini na nini, vitu zingine ya bishop sijui nini hizo, kwenda huko huko. Sikiza nikwambie, hizo vitu zote yenye wanajiita hizo, wanajiita, watajiita tu, lakini ukweli usemwe. Unapata ya kwamba kila ambacho ninacho yeye hana. Kwa sababu ninacho mimi, yeye hana. Kitu ambayo atafanya, anatafuta njia ya kuniangamiza. Niseme kwa mfano wangu sasa, waweze kuniangamiza, kusema hivi, kusema hivi, kutengeneza hii, kutengeneza hii, ili yani mimi hata nashangaa, by the way, huwa mimi nashindwa kabisa. Sijui nani kawalipa, wapewa mshahara na nani, walipwa pesa ngapi? Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Ya kwamba ana make sure kuona ya kwamba ameweza kuvunja mwingine, ameweza kumvunja miguu, ameweza kumwangamisha na kumtoa.
Badala ashukuru Mungu, afurahie kile ambacho yule ako nacho, amuombe Mungu ya kwamba muinue, msongeze kabisa, aendelee kuinuliwa, asirudi chini. Anaposonga, ili na yeye pale ambaye ameacha hiyo nafasi aingilie, Mungu atamuingiza mahali pale, kwa sababu anapoinuliwa na wewe utainuliwa. Kwa hivyo mtakuwa mnasonga pamoja, kuliko njia ya kumpiga na kumuondoa. Ni jambo mbaya sana, na hiyo sio vizuri, na hiyo sio vizuri. Leo nataka tu niwaambie ukweli, si vizuri katika macho ya Bwana, sio vizuri kwa ukweli wa Mungu, sio vizuri. Muombee, muombee. Unapopata ya kwamba kuna mtumishi mwenzako ambao wakati mwingine kuna changamoto imempata, kwa sababu sisi sio wakamilifu katika uso wa Bwana. Hata unapoona tukiwa hivi, watumishi wa Mungu, sisi sio wakamilifu. Tafadhali, tena narudia, sisi sio wakamilifu. Ni ile neema ambayo iko ndani yetu inafanya kazi, inasaidia wengi. Kusaidia wengi, kuokoa wengi, haimaanishi wewe ni mtakatifu. Na kukataza katika jina la Yesu. Neema ambayo iko ndani yangu, ninakuombea, ninakubadilisha, haimaanishi kwamba mimi ni mtakatifu. Hapana. Ile ni kibali ambacho Mungu amenipatia ili niweze kutumikia watu. Mimi ni mwajiriwa wa Mungu. Mimi nimeajiriwa na Mungu, lazima nifanye ile kazi ambayo nimeajiriwa nayo. Ni kama mwalimu wa secondary, ni kama mwalimu wa primary, ni kama walimu wa CBC. Sasa kama Mungu amekuajiri, wewe fanya kazi yako yenye Mungu amekuajiri, fanya kwa uaminifu, fanya kwa roho safi, tenda mema, nenda zako. Mambo mengine achana, Mungu atashughulika mwenyewe. Lakini si ya kwamba wewe ni yule ambao unapambana na kumaliza wengine kisiasa, unataka kumaliza wengine kuharibu jina, unataka kumaliza wengine katika mambo ya vita, unataka kuharibu wengine, nini itakuwa? Mtumishi, nakuongelesha wewe unaponitazama, ninakuongelesha wewe mchungaji, wewe mchungaji, wewe, nakuona wewe pale, wewe, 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 nawaongelesha katika jina la Yesu. Vita sio yetu, vita tuachie Mungu. Tumebeba majukumu makubwa kuliko kile ambacho Mungu alitupatia. Tumesahau kutenda yale ambayo Mungu ametuajiri nayo. Tunaanza kubeba mzigo ambao sio ya kwetu. Tunaanza kuchunguza kwamba huyu mtumishi, mimi nashangaa kabisa, huyu mtumishi akatoa kibali hiki wapi? Ametoa kibali hiki wapi? Neema yaliyo nayo amelitoa wapi? Nani kampatia? Kwa nini anaona? Kwa nini anafanya hivi? Hii unabii ako nayo ametoa wapi? Hii uinjilisti ametoa wapi? Hii uchungaji ametoa wapi? Hii aposto ametoa wapi? Hii ubishop ametoa wapi? Jamani, Bwana Yesu ainuliwe. Nawaomba katika jina la Yesu. Ninaona ya kwamba ni kupotea tumepotea, watumishi wenzangu, na nina hakika ya kwamba tumepotea. Usije kuniambia hujapotea, wewe umepotea. Huwezi kujijua, lakini umepotea. Jua hivi, ndiposa mwana wa Mungu alielewa, mwana wa Mungu alielewa vizuri udhaifu ya wanadamu. Ingekuwa Mungu ako na roho na mawazo ya mwanadamu, dunia ingekuwepo na watu hawangekuwepo ndani, ingebaki fumbi peke yake. Lakini unakuta ya kwamba, hebu tazama habari ya Yesu. Ninapokutana na yule mwanamke ambao ni kahaba, tuzungumze tu kidogo tu, Wakristo pamoja na watumishi wa Mungu, tukumbuke tu vizuri, yule mwanamke ambaye alikuwa ni kahaba alichukua nafasi yake mkubwa, alikuwa anasumbua kukamata wanaume za watu, na alikuwa muovu sana. Basi nikaona watumishi wa Mungu wakiwa pale wanasikia vibaya walipokuwa wameona yule mwanamke ameweza kukutana na Yesu, na wakaanza kunongonesana na kuongea, kweli huyu ni mwana wa Mungu kweli? Angejua huyu mwanamke ni mwanamke aina gani ambaye ako na yeye, angejua huyu mwanamke ni kahaba, huyu ni mtu mchafu sana.
Na imagine wao watu ambao wanapoongea neno hilo, wenyewe ni wachafu, wenyewe ni wabaya, waovu, lakini wanataka kuona ile ubaya wa ule mtu, lakini amesahau ubaya wake iko wapi. Leo nataka niwaambie katika jina la Yesu, ninajua mtasikia vibaya, heri usikie vibaya, lakini ukweli usemwe. Maana mimi mwenyewe sio mzuri, ndio maana naongea hivyo, na mimi najua Mungu hako upande wangu na atanitetea. Kwa hivyo tusaidiane na tusimame tusaidie wengine katika jina la Yesu. Acheni mambo ya kumaliza wengine kisiasa, haitawasaidia. Yule mwanamke alipokuja Yesu aliwasikiza wote vile walikuwa wanazungumza, aliwasikiza vile walikuwa wanaongea. Ndiposa Yesu mwana wa Mungu akachukua nafasi yeti akiketi chini vizuri na yule mwanadada. Basi akaambia wale watumishi, nataka niwaongeleshe hivi kama Yesu aliwaambia hivi, ikiwa wewe uko miongoni mwetu hapa haujawahi fanya makosa lolote, hujawahi fanya dhambi lolote, basi uwe wa kwanza kumpiga mawe, umuue. Chukua. Yesu akaangalia pembeni. Yesu alipomaliza kuangalia akapata hakuna mtu, wote walitoweka, walisaenda. Sasa sababu ni gani walienda? Kwa hivyo mwanamke hakupigwa. Mimi ninapotazama hata huyu mwanamke angalau yeye alikombolewa kuliko wale watu. Yeye ni msafi kuliko wale wengine waliotoroka. Maana walitoroka kwa sababu wanajijua. Ndiposa leo nataka niwaambie hivi, usiwahi kujifanya kwamba wewe umekombolewa kuliko hao wengine wako pale. Usiwahi kuchukua nafasi na kutaka kusema fulani ni mubaya, fulani ni mubaya, fulani ni mubaya. Ninawaomba, mimi nimesikiza na masikio, nimekuwa nikifuatilia mawili matatu, nataka niwaambie hivi, tuwe watu ambao tuko na roho safi na kila mmoja wetu abebe jembe yake yenye Mungu alimpatia. Kama ulipewa jembe ya kulima njia ya uinjilisti, fanya uinjilisti yako katika njia ya kipekee ili Mungu atakubariki na hilo jembe lako. Kama ulipewa jembe, we ni mchungaji wa kuchunga watu kondoo, lima vizuri kondoo hao vizuri kwa njia ya utaratibu na kuelekeza yale maneno ambayo inalofaa katika jina la Yesu. Kama wewe ulipewa jembe kiunabii, fanya unabii wako katika njia ya utaratibu. Achana mambo ya siasa, vita, visirani, mambo isiyofaa, achana nayo. Lima na utabarikiwa na hilo jembe lako katika jina la Yesu. Ikiwa ulipewa jembe kwa wewe ni aposto, fanya kazi yako apostolic vizuri sana, ile njia ya kipekee ambayo inaweza leta sifa katika uso wa Bwana. Acheni stori mingi na mambo mengi ambayo isiyoleta faida na katika maisha ya mwanadamu katika jina la Yesu. Kama wewe ni mwalimu, fundisha neno lako vizuri ili watu waweze kukombolewa. In fact, acha niwaambie hivi, kweni watu ambao mnajua mnafanya nini, kweni watu ambao mnajua mnafanya kitu gani. Na mimi ninaongera sana, ninapongeza watumishi wa Mungu wanaofanya kazi ya Mungu katika ndani ya moyo wangu. Tena nawaombea sana, ninawaombea sana, ninawaombea sana katika jina la Yesu. Mara nyingine, kuna wakati mwingine mimi hufika nikiketi hivi ninapowazungumzia, mimi sipendi maneno mengi ya kwamba tabia hii iwe ikiendelea kwangu sipendi, na Mungu atusaidie sana tubadilike, tuwe watu ambao tuko salama. Tusiwahi pigana sisi wenyewe kwa wenyewe. Ikiwa wewe ni mtumishi wa Mungu ambao ndani yako uko na Roho Mtakatifu, ukiona mwenzako ako na makosa, chukua nafasi wewe muombe ama mtafute. Kama uweze kumpata, unaweza tafuta jina lake. Jina la mtu huwezi kukukosa. Unaweza tafuta jina lake, wewe muombe. Chukua hilo jina, ingia na muombe, ambia Mungu, ninamuombea, mubadilishe, mtetee, msaidie, ili kazi yako izidi kuendelea katika jina la Yesu. Sio vita. Vita havileti faida katika maisha ya mwanadamu. Vita havileti mafanikio katika maisha ya mwanadamu. Vita haviwezi kuleta amani, kwa sababu maneno mengi haina faida. Ya kwamba unapopiga mwenzako ndio uweze kuonekana kwamba wewe ni mtu wa maana, haileti sifa hata mbele ya uso wa Bwana. Tumeweza kudhalilisha Mungu wetu, tumeanika Mungu wetu kwa njia ambayo haifai.
Kwa sababu tunajijua, kila mmoja wetu anajijua jinsi alivyo, na vile unajijua, unachukua nafasi yako, naambia Mungu, mimi niko na udhaifu fulani, naomba Mungu kaniondolee. Kwa hivyo kuna wakati itafika Mungu ataondoa. Hebu tuangalie mtumishi wetu ambao anaitwa Paulo. Paulo hakuwa mtumishi mzuri. Ndiposa Paulo, unaposoma Biblia, Paulo ameandika vitabu mingi sana, kwa sababu Paulo alikuwa muovu sana, lakini Mungu alitumia Paulo. Paulo alikuwa muuaji, alikuwa anatesa Wakristo, na mpaka leo hivi bado historia ya Paulo ipo. Maana Paulo hakuwa mtu wa kawaida, alikuwa ni mtu msumbufu, alikuwa ni mtu mwovu, alikuwa ni mtu mbaya, lakini Mungu hakuangalia ubaya wake, aliangalia moyo wake, ndiposa akakaja akambadilisha. Sasa hivi Paulo ameandika vitabu mingi ambao tunahubiri leo kupitia katika jina la Paulo, huo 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 ujumbe katika vitabu zake. Sasa wewe ni nani ambao unachukua nafasi ya kuanza kupiga watumishi mawe na kuanza kuwadhalalisha? Unapopiga mtumishi mawe umepiga Mungu. Unapotusi mtumishi wa Mungu umetusi Mungu. Unapokuwa unasengenya mtumishi wa Mungu umesengenya Mungu. Kuna vitu vingine ambao tunastahili kuangalia katika ndani ya kiroho. Tusiwe watu ambao tunacheza cheza na maisha hivi hivi tu, tunadhani tu midomo midomo kuongea, ulimi unaweza kukulaani. Kwa hivyo ulimi pia ni moto ya kuota, inaweza choma pakubwa sana. Kwa hivyo tusikuwe watu ambao kama sisi ni Wakristo, tuwe watu ambao tunapigana vita wenyewe kwa wenyewe, haitaleta sangwe. Na sasa je, ikiwa watumishi watapigana katika maneno ya midomo kwamba mtumishi fulani anaabudu majini, mtumishi fulani anaabudu mapepo, mtumishi fulani na hao ambao wanaongea, imagine pia hao ni watumishi. Sasa mimi naanza kujiuliza, je, ikiwa yeye ni mtumishi na anapiga ule mtumishi kwamba yeye ni majini, ule ni mapepo, ule ni devil worship, ule sijui ni nini, vitu kama hivyo. Sasa kwa hivyo yeye mwenyewe ajaamini ya kwamba Mungu badilika. Kwani yeye ajui Mungu anaweza badilisha mtu? Ya kwamba ajui Mungu hufanya miujiza? Kwani yeye mtumishi huyu aliitwa na Mungu gani? Kwani mtumishi huyu yeye hii huduma ambayo ako nayo ametoa wapi kama sio Mungu ndiye amempatia? Yaani kuna vitu zingine ya kwamba tunastahili kuangalia maneno kama Wakristo ili tutembee katika njia ya Ukristo takatifu, Mungu atusamee makosa. Unaposikia ninaposema hivi ya kwamba tukae watumishi ambao tunajielewa katika anga za kiroho, tuwe watu ambao tuko na akili vizuri katika jina la Yesu. Tusikuwe watumishi ambao tunapigana wenyewe kwa wenyewe. Sasa tunapojipigana sisi wenyewe na wale ambao wako chini yetu watapigana kiwango gani sasa? Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa tena. Sasa hao ambao tunaangalia hapa, hao ambao tunaelekeza wataweza kupigana staili gani ikiwa sisi tunapigana hivyo? Maneno mingi ya midomo haitasaidia. Sikatai, wewe ni mtumishi kwa mahali pale uko kama mimi vile niko hivi, maneno haitakosa kukufikia na mambo haitakosa kukufikia, kwa sababu unayo masikio, unayo jicho, unacho akili kamili. Wakati neno linapokuja, wewe ukiwa umeambiwa, unajua mimi mara mingi nasema ya kwamba nimeona, nimeambiwa. Haleluya! Nikisema nimeona katika anga za kiroho, kuna kitu nimeona hiyo nitakuwa na thibitisho kamili, kwa sababu nimeelekezwa na nimeonyeshwa na Mungu ya kwamba wakati nimeonyeshwa lazima nichunguze katika ndani ya kiroho, kwa sababu kuna wakati mwingine pengine unaweza kuwa umekula chakula na ukasiba, halafu ukawaza mtu, halafu unapowaza mtu tena ukilala utaota usiku juu ulikuwa umemwasa vibaya, utasema kwamba Mungu amekuonyesha. Kwa hivyo kuna tofauti ya Mungu kukuelekeza na ndoto za kawaida. Kwa hivyo lazima uwe mtu ambao unachunguza hilo message ambao limekujia. Ni message ambao Mungu ameruhusu liweze kusaidia wengi, ama ni message yako ambao ulikuwa umeform na ukakaa ukasema nimeambiwa. Naomba Mungu atusamee sana. Naomba atusamee ikiwa wewe ndio mmoja wa wale ambao wanaopiga watumishi wa Mungu, wanaopinga Wakristo wenzangu, ninakuonya na ninakuelekeza kwa kidole hiki cha kinabii ya kwamba uombe Mungu akusamee makosa yako, uombe Mungu akusamee. Jiangalie sana kama unahitaji kuwa mtumishi ambao umekomaa kiroho, acheni kupiga watumishi wa Mungu. Hawe ni mtumishi hajakomaa, hawe mtumishi amekomaa, hawe ni mtumishi ambao ndiye anaanza, tafadhali Chunguza mwenendo wako, chunguza tabia zako, chunguza midomo yako, jiangalie vizuri, ujieke vizuri, ili Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Usikuwe ni mtu ambao wewe uko na maneno mengi, uko na mambo mengi sana ya kuongea. Wengine nimekuta ya kwamba ni watumishi tu, lakini mimi kwangu nitasema kwamba ni watumishi wa hewa, watumishi wa hewa, yani watumishi wa pepo tu, yani ni kama upepo ya kuvuma tu, hao hata wana msingi. Mtumishi asiyokuwa na msingi ndio upenda maneno mengi. Yeye anapenda mambo mengi, tena anapenda vitina kila wakati. Anapoona mwenzake akibarikiwa, yeye anaanza kumsema vibaya. Sasa hawezi kujiangalia yeye ni mjinga kiasi gani. Wewe ndio mpumbafu, unastahili kuombewa ukombozi katika jina la Yesu. Kwa hivyo ni vizuri sana watumishi wa Mungu muweze kujiangalia katika ndani ya hekima zenu. Wakati ambao unapokuta ya kwamba umeinuliwa, mtu ameinuliwa. Mimi nilianza kutoa katika mfano wangu. Mimi sijainuliwa na mchungaji yeyote, sijainuliwa na mtu yeyote, sijainuliwa na bishop yeyote. Ni ile tu nasema katika ndani ya roho yangu. Sisemi ya kwamba hao bishop hawapo. Ninaye baba wa kiroho. Ninaye baba wa kiroho anaonichunga maisha yangu, analozidi kuniguide na kunielekeza jinsi ambayo inaweza kuwa. Ninakaa mpaka hadi na mimi nifike kiwango ambacho kinachostahili. Lakini mwito ninaloitwa ni Mungu alioniita. Mwito nilio nayo leo ni Mungu alioniita mimi. Sasa ili mwito ambao Mungu ameniita, alafu ndiposa unapata kwamba kuna watumishi wengine wanaanza kuanza kuuliza, hii ametoa wapi? Hii kazi anafanya ametoa wapi? Yeye anaona wapi kwamba yeye ni nabii? Hiyo unabii wake ametoa wapi? Kwa nini yeye anaona? Sasa samahani kidogo, Mungu awasamehe kwa sababu hamjui kile ambacho mnafanya, mumechanganyikiwa, mnahitaji mrudi kwa Mungu. Mungu awape macho ya kiroho. Kukua ukiwa na macho ya kiroho huwezi uliza upumbafu na ujinga na utakataka kama huo. Lazima uweze kukaa chini na kujieleza na kuangalia katika ndani ya maombi. Wewe si uingie kwa maombi, mbona uulize mtu? We piga magoti chini, uliza Mungu, je, nataka kutambua huyu Jehova Mungu wa Israeli, nataka kutambua huyu. Mimi mara mingi hupenda sana kuingia katika ndani ya maombi. Nikitaka kama kuna mtumishi ambaye ako mbele yangu, naona anafanya vizuri, mimi naambianga Mungu, natamani Bwana, na mimi unapomuinua unikumbuke nifanane kama ni yeye. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo kuna vitu zingine ambacho ninapokuwa nikiomba hivyo nitapata. Kuna wakati mwingine nataka kukuambia hivi, Mkristo mwenzangu na mpendwa mwenzangu, kuna wakati tu niliweza kuketi na nikawa ninavutiwa sana na mtumishi ambao yani nilivutiwa tu, nilivutiwa hiyo wakati nilikuwa navutiwa tu. Ndio ninataka kuambia kuna tofauti ya kuwaza vitu kama hivyo na ile message ya kwamba Mungu amekuambia iko hivi, Mungu hivyo. Kuna tofauti wakati Mungu anapokuongelesha na kuna wakati ambao umewaza na ukakaa na ukalala, alafu ukapendezwa na mtu fulani, alafu ukaona pengine huduma yake ni nzuri, ukilala pia utajikuta kama wakati mwingine imefanya nini? Imekukujia. Kwa hivyo lazima uone kuna tofauti. Ulikuwa katika mazingira gani? Ulikuwa katika nafasi aina gani? Roho yako ilikuwa namna gani? Ni wakati wa furaha, wakati wa huzuni, wakati vitu kama hivyo, ndio uweze kuelewa. Kile leo nataka nikwambie kwamba nataka ujielewe. Ninapokuelekeza ubadilishe tabia zako ambazo uko nao. Mimi sipendi vita na vita sio yetu, vita ni vya Mungu. Ndio maana sipendi kupigana na watumishi wa Mungu wala kuongea neno mbaya kwa mtumishi wa Mungu katika ndani ya mtandao wala kuchafua jina la mtu. Mimi naomba Mungu anisamehe sana na sitaruhusu hata siku moja liwepo katika midomoni mwangu, na ninaomba Mungu anishikilie na nitie nguvu na anijaze Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Mahali nakosa, Mungu anirekebishe na nionye na nitengeneze jinsi apendacho. Vile Mungu anapenda, hivyo ndio nitaweza kukua katika jina la Yesu. Nikawa wakati mwingine nikawa nimeangalia, nikaangalia mtumishi ambao anaitwa ni Evangelist Ezekiel. Naona wengine wanamuita Pastor Ezekiel, wengine ni Evangelist, lakini mimi naona anapoongea yeye ni mwinjilisti Ezekiel. Ambao Evangelist Ezekiel ni mwinjilisti ambao ni mtu ambao ameguzwa na Mungu. Nitasema ameguzwa kwamba na Mungu, ya kwamba mimi sina thibitisho kwamba nianze kusema kwamba yeye sio mtu wa Mungu. Mimi kwangu nasema ni mtumishi wa Mungu, maana naona anahubiri jina la Mungu na pia kuna madhabahu ya Mungu na watu wanaabudu mahali pale katika jina la Yesu. Mimi nikapendezwa sana, nikaona huduma yake nikafurahia sana. Pia nikawa na furaha zaidi. Nikasema kweli Mungu afanye jambo na Mungu pia amkumbuke, akumbuke mtumishi Pastor Ezekiel. Mungu ampiganie, Mungu amtetee na Mungu amlinde katika jina la Yesu Kristo. Mungu amuonekanie. Basi ikawa ninakaa hivi, huwa wakati mwingine ninamsikiza sana, napata kwamba wakati niko free hivyo, siko busy sana katika huduma, nimepata nafasi ya kuketi, basi utapata kwamba katika simu yangu nimeweka katika unaweka ile station zake, nasikiza kile ambacho anachokuwa akifundisha. Kwa hivyo kuna mafundisho ambayo anapofundisha mimi huwa napokea, pia inanijenga pale. Nikawa tu nasema Mungu umsaidie vile amejitolea hivi, pia umkumbuke na ukumbuke wale ambao wako pale ndani katika jina la Yesu. Siku moja tu nikiwa nimelala hivi usiku, by the way, nikakuja kupata kwamba nikaona Evangelist Ezekiel amekuja kwa madhabahu yetu, nikamwona akiwa ndani ya kanisa, na kile ambacho alikuja, hakukuja hata kuhubiri, hakukuja kufanya jambo lolote. Niliona akiniletea mavazi tu, akaleta ile mavazi, akaniachia mavazi. Alafu ya pili nikaona katika mlango wa kanisa, nikaona gari yake ameacha, sijui alisahau, I don't know, lakini niliona gari yake ya white, ilikuwa ni gari ya white, na nikajua ni yeye ndiye alikuwa nayo, alikuwa ameacha pale. Na akachukua nguo yake, mavazi lake, akachukua akanitupia juu ya madhabahu, akasema tu hivyo ya kwamba nimekubariki na hiyo. Sasa nilijaribu kutafakari hiyo maneno, kwa nini nimeona mtumishi wa Mungu, nimemwona kwa madhabahu amerusha mavazi lake na ameenda, juu amenirushia na akaenda. Na hata kuketi hakuketi tu, hakuketi hata kwa kiti, katika ndani ya ujumbe tu enye nilikuwa nimeelekezwa, nimeona. Lakini nikaja nikaa chini nikasema ya kwamba pia ni kwa sababu wakati mwingine anapokuwa akifundisha kuna mengine ambao huwa ninapokea pia inanisaidianga katika jina la Yesu. Ndio nachukua nafasi ya kumwombea kwamba Mungu pia umsaidie, neema pia uliyoweka ndani yake acha isaidie wengine. Kwa hivyo ni kitu ambayo ya kwamba pia ninapoangalia pia mtumishi mwingine, mimi nataka niwaambie leo tusiwe watu ambao tunapiga watumishi vita, na mimi sio mtu wa kupiga vita. Mimi sinanga vita na watumishi wa Mungu, na ndio maana Mungu amenijalia leo angalau niwaelekeze, kwa sababu jina la Yesu lipewe sifa. Tuwe watumishi ambao tuko na roho safi. Ukiona mwenzako amekushinda, we muombee mema ili Mungu pia atakuinua wakati mwingine. Nikaweza kuchukua, unajua, Pastor Ng'ang'a, by the way, Pastor Ng'ang'a pia nampenda sana, napenda sana, nafurahia sana. Yani kwangu anakuwa kama ni comedians fulani hivi, yani unakuta kwamba ako na vichekezo. Wakati mwingine kama niko na stress, lakini nikianza kuangalia vile anahubiri pale, ako anafanya vituko vituko zake pale kwa madhabahu, mimi ananiguzanga mpaka hadi huwa mimi nacheka, nasema woi Jesus, enyewe umefanya nimecheka na nimefurahia pia. Huwa ninasema ya kwamba Mungu amubariki pia, ampiganie, amtetee katika jina la Yesu, maana Mungu anamjua, Mungu anamjua. Unajua mtu hawezi fanya kitu kama Mungu hajakuwepo. Kila mmoja wetu amepewa kazi yake, na hiyo ndio design ya kwake. Sasa ile design ya Ng'ang'a unajua ifanani na design ya Ezekiel, na huwezi kuunganisha pamoja waambie sasa Ezekiel inafaa ukae kama Ng'ang'a. Hiyo ni uongo mtupu na haitawezekana katika jina la Yesu. Kila mmoja amepewa kibali chake. Pia ninafuatilianga pia ninapo kumbuka ambao anaitwa ni Doctor Harrison Ng'ang'a, ambao ni mtumishi wa maana sana pia katika maisha yangu. Nimekuwa nikimfuatilia pia, amenijenga pakubwa sana katika ndani ya mafunzo, na mimi ninafurahia pia. Naomba Mungu akamubariki, akampigania, amtetee, amulinde kwa uwezo wake, jinsi alipomwita ni neema yake pia izidi kuongezeka zaidi katika jina la Yesu. Pia nilikuwa napenda sana mtumishi ambaye anaitwa Pastor Pius Mwiru. Yaani Pastor Pius Mwiru, ndio nakwambia kwamba tuwe watumishi ambao tunaombea wengine mema, wanaposonga wanatuachia ile viti zao, tunakaa tukisonga katika jina la Yesu. Pastor Pius Mwiru pia nikampenda sana katika anapokuwa anasema kuna nuru gizani. Nilipenda sana mahubiri yake anapokuwa akihubiri, nilikuwa nasikia nina feel vizuri sana, yaani ananiguza kabisa mpaka najijenga. Nasema na mimi Mungu siku moja nitakuwa kama hawa watumishi wengine katika jina la Yesu Kristo.
Na pia kupitia mahali pale bado nataka kuambia kwamba injili hii ambayo tunaiona kila wakati ambao tunapoisikiza kwa watumishi hao ambao ninataja, ninajaribu na ni wengi sana ambao nimekuwa nikiangalia wanapokuwa wakihubiri pale, ninafurahia sana. Ninafurahia sana kabisa, nafurahia sana, na mimi naombea Mungu awasaidie, wasonge mbele, wasaidie watu ili waendelee katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Pia kitu ambayo nataka niseme hivi ya kwamba wakati mwingine unapokuwa unahitaji na wewe unahitaji Mungu akubariki, penda mwenzako jinsi anapokuwa akiendelea. Ukiona mwenzako anaposonga, muombee mazuri, acha kuanza kumpiga vita, kwa sababu hata already hawa watumishi ambao nimeweza kuwataja ni watumishi ambao pia wamepitia kwenye shida la vita, wamepigwa vita vikali sana, wamepitia changamoto kubwa sana. Unaona vitu kama hivyo, yaani wamepitia katika ile kiwango ambacho ukiangalia ni Mungu tu ndiye anawatetea. Kwa hivyo tusikuwe watu ambao tunapigana vita, watumishi wa Mungu. Naomba tu wale watumishi wako chini, kuna wengine ambao kwa baadhi yangu najua kama mimi kuna wengine ambao nimeshinda katika neema nilio nao na nimewashinda pakubwa sana. Mtumishi utamwona katika ndani ya roho na kile ambacho ako nacho na ile huduma ambayo iko ndani yake, ndio utajua huyu ameshinda mwingine. Mimi nasema kwamba kuna wengine ambao mimi kwangu nimewashinda pakubwa sana na kuna wengine ambao wamenishinda pakubwa sana, lakini hao wote mimi kwa upande wangu huwa ninawapenda, tena ninawaombea Mungu awabariki, awapanulie mipaka ili wazidi kuendelea mbele katika jina la Yesu. Isikuwe kitu kibaya, inakuwa kitu kibaya sana unapopata kwamba watumishi wa Mungu ambao wameitwa na Bwana, kuna wale ambao wako ni Wakristo tu ndio na watumishi ndio sijakataa, lakini wako na hiyo useevu ama udhaifu wa kupiga wengine vita mpaka wanaharibu makanisa ya watumishi wenzao, wanatafuta wale Wakristo ambao wako ndani, wanawasingizia maneno, wanaenda wanakaa kwenye kikao, wanadiscuss maneno vile wanaweza kuangamiza, kuwaondoa, kuwatoa wasiweze kuonekana. Ninawasihi nikiwaona katika jina la Yesu, jua hivi, hakuna haja ya kuangamiza mwenzako, hakuna haja ya kukanyagia mwenzako chini. Kitu ambao utafanya wewe, omba Mungu akufungulie milango na dirisa. Kama dirisa zako zilizokuwa zimefungwa zitafunguliwa kwa njia ya unyenyekevu na kutakia wenzako mazuri. Ukiona ya kwamba mimi sasa hivi siwezi kusikia vibaya ninapoona kwamba leo hivi ninapoangalia Ezekiel ako na watu maelfu za watu, sasa nianze kusikia uchungu, nianze kusikia vibaya. Unajua hiyo roho ikiingia ndani yangu, hiyo inamaanisha kwamba sijaitwa na Mungu, nimekuwa na tamaa ya kifedha ya sadaka, nimekuwa na tamaa ya kimaisha. Mimi niwe nacho nisiwe nacho, kitu ambayo mimi ninajua lazima nitamtukuza Mungu, ni lazima nitatembea na huyu Mungu na nitasimama na Mungu kuanzia mwanzo mpaka hadi mwisho katika jina la Yesu. Na pia nitashukuru wala ambacho Mungu ananipatia nilee, iwe ni watatu, iwe ni wanne, iwe ni watano. Kwa upande wangu mimi nitafurahia. Kwanza mimi siwezi kuwa na wivu sana, kwa sababu mimi am not a pastor, mimi ni nabii, I am a prophet. Mimi ni nabii, mtumishi wa Mungu, ninaongea kwa mbele ya uso wa Bwana. Tena ninaongea nikiapa, nikibeba Biblia ya Mungu, nikisema hii ndiyo yangu, tangu nipewe na Mungu sijaitupa. Najua ya kwamba mimi na hapa mbele ya uso wa Bwana, mimi ni nabii. I am a prophet. Sasa neema yangu mimi naweza fanya kiunabii, naweza tolea unabii from anywhere. Sio lazima madhabahuni. Hata ukikuja kwangu nyumbani na roho wa Mungu akishuka, si nitakwambia shida ambayo ulio nayo. Sasa kwa nini mianze tuanze kupigana vita? Maana mimi sina haja timu ya watu, mimi sitaki kuangalia umbali wa watu. Maandiko na niambie na nijenga hivi. Mahali popote watu walipokuwa wawili watatu, hapo katikati kuna Mungu. Wewe ni nani ambao unatafuta wingi wa watu, kutaka kujulikana kwamba mimi nataka kuwa mtu maarufu, ninataka nijulikane kila mahali, nataka kila mmoja atanijua, watu watanielewa, mimi ni mtu wa maana sana, mimi ni mtu niko na fedha, mimi niko nataka kutembea hivyo. Sikiza mpendwa, ambao ni mchungaji, apostle, bishop, reverend, evangelist, nabii wa Kristo, viongozi wa kanisa, ninawaonya tu katika jina la Yesu, katika ndani ya moyo wangu, naomba tu tuwe watu ambao tuko na roho safi, tuwe watu ambao tuko na unyenyekevu, tuwe watu ambao tunatoseka na kile ambacho tunacho.
Tusipende vingi. Upenda vyote upotea vyote. Usitamani vitu mingi, usipende vitu vikubwa. Mimi sinanga haja nitembee na miguu, mimi nashukuru Mungu. Nitembee na baisikeli, mimi nashukuru Mungu. Nipande pikipiki, naambia Bwana pewe sifa. Nikipata kagari nipande juu, nitashukuru. Yaani mimi kila sehemu yoyote, design yoyote, mimi kwangu ninatosheka. Ninatosheka vile nilivyo, sinanga na haja ya vitu. Kitu kikubwa ya kwamba je, kile ambacho Mungu alinipatia niweze kusaidia wengi, ninawasaidia ama siwasaidie, ama ninawanyanyasa ama ninawatesa? Kwa hivyo ni wakati mwingine vizuri tuangalie ni kitu gani ambayo tunastahili kufanya kama sisi Wakristo. Pia Wakristo tusiwe tunapigana vita. Viongozi ambao mmechaguliwa katika madhabahu ya Mungu, msiwe kuwa na ile uchungu ama kuwa na tamaa kwamba unataka kujipendekeza uonekane kwamba wewe ndio unasimamia, kwamba mimi nataka kuonekana kwamba mimi ni mama pastor, sijui mimi ndio mzee wa kanisa, sijui mimi ndio mama kanisa, vitu kama hivyo. Yaani tusikuwe na ile tamaa. Ninawasihi tu, nawasihi katika jina la Yesu. Tosheka na kile ambacho uko nacho. Ikiwa Mungu amekuita na umepewa kazi na Mungu, wewe fanya kwa moyo wako. Usitamani vitu vingi. Kama hujapewa hiyo kiti, tosheka nacho. Hata the same same. Ndio maana naangalia hata mambo ya siasa, mambo ya siasa. Mimi sitaki hata kuingia mambo ya siasa sana, kwa sababu mimi kile ambacho nataka, natamani kuona uso wa Bwana. Kwa hivyo leo niko hapa katika ndani ya mafunzo ya kwamba tusipigane vita. Vita sio yetu, tuachie Mungu ili apambane nacho. Na wale ambao wanatafuta, imesema kwamba watumishi, unapata kwamba mtumishi, kuna kitu ambacho nilikuwa nataka niseme ya kwamba ikiwa watu wanatembea pamoja, watu walikuwa wanakaa pamoja, wamekaa pamoja, wametembea pamoja, tuseme wiki 2, mwezi, 6 months, 1 year. Inaweza kuwaje unatembea na mwenzako pengine mwaka moja, mmemaliza mwaka moja, umemaliza 2 months, umemaliza 2 years, 3 years. Halafu hiyo wakati wote mmekaa na yeye, wakati ambao mnakuja kuachana na yeye, kisha ndio unachukua nafasi ya kwanza kumbomoa, kusema kwamba huyo mtu sio mzuri, huyo mtu nilikaa na yeye, huyu mtu ni kashetani, huyu mtu ni kaluminati, huyu mtu ni kadevil worshiper, huyu mtu ni ako na majini, huyu mtu sijui namjua hivi, huyu mtu sijui ni msherati, huyu mtu sijui. Yani nataka tu niwaambie katika jina la Yesu, wewe ambacho nataka tena, wewe kama ni Mkristo, unaposikiza mwenzako anaongea kitu kama hivyo, kwamba anakuletea maneno na kuambia ati na ulijua kwamba walikuwa na fulani, ati fulani anasema fulani ni mubaya. Kitu ya kwanza, kama mimi ambao niko hapa kama mtumishi wa Bwana, nataka nikuambie hivi. Kitu ya kwanza lazima uchunguze. Number one, hiyo wakati wote ambao mmekanga na yeye, sasa leo ndiye amekuwa mbaya, si ndio? Unajua mtu kama anaweza kuambia ubaya wa mtu, kama tuseme siku ya kwanza umeingia, utamwangalia. Huwezi niambia ukae siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu hujajua huyo mtu, na unakaa na mnakula na yeye na mnatembea na yeye, mnashinda na yeye, lazima utamjua. Siku ya nne utakuwa umemjua. Wakati ambao umemjua, kama wewe ni mtu ambao uko straight, ambao upendi mambo mingi, unataka kujitenga na vile pengine vile anaenda wewe hutaki hivyo, njia zake wewe mwenyewe upendi. Kitu ambayo inastahili kufanya, unajiondoa kwa utaratibu. Unamwambia huyo mkono. Maana tuambia kwamba kama mkono itafanya usione ufalme wa mbinguni, utaukata. Na wewe mwenyewe unaweza jikata kutoka kwake. Wewe jiondoe, wewe jitoe mapema, usiache mpaka hadi mizizi ikamea. Ikisaa mea, mti umekuwa na matunda, umesaa kuwa na matunda, umekomaa, umenyonya anointing hapo, umekuwa umepata ujuzi wa hapo, umekuwa hapo chini ya hiyo madhabahu. Wakati mwingine umekuwa wewe ndiye assistant pastor, pengine umekuwa wewe ndio head deacon wa hiyo kanisa, pengine wewe ndio umekuwa secretary kwa hiyo kanisa, lakini umekaa chini pengine ya madhabahu, kitu kama hivyo. Ama wewe pengine ni kiongozi fulani. Lazima uchunguze vizuri hii muda yote ambao umekaa, ni kitu gani ambao unaweza kuja kuambia watu. Wewe sasa unataka kujitoa ndani kusema wewe ni mzuri, sasa huyo ndio mbaya. Mimi nataka nikuambie hivi kinagobaga ya kwamba kama yule ni mubaya, hata wewe mwenyewe ni mubaya. Kama yule anastahili kuhukumiwa kiroho ya mbinguni, na wewe unastahili kuhukumiwa kwa sababu mulikuwa pamoja. Maandiko nasema hivi, watu wawili hawezi tembea pamoja kama waelewani. Haleluya. Huwezi tembea na mtu siku zote for 3 years, 2 years, 2 months, 6 months, alafu kuja kusema ya kwamba huyu mtu ni mubaya. Hiyo siku zote umekunywa maji yake, umekula chakula yake, umevaa mavazi lake, umefanya nini chake, alafu useme kwamba huyu mtu ni mubaya. Ninataka nikuelekeze katika jina la Yesu. Ukisikiza mtu kama huyo, huyo mtu number one muongo.
Namba 2, muaji. Namba 3, ni mtu ambao ndani yake ana uungu. Haleluya! Ndani yake hakuna Ukristo. Hao ni matapeli ambao wanataka kutafuta umaarufu kwa kuharibia wengine jina. Wanataka kujitafutia sifa ili waonekane ya kwamba wamesema, ndio watu wamsikize. Unajua, jamani, leo hivi Mungu atawabadilisha tabia zenu. Unajua, huwezi kuwa unataka kuniambia wewe dada umeolewa na mume wako, mumekaa na huyo mume for 3 years, 2 years, alafu mwisho mukakuja kutengana na huyo mume wako, mwisho ukapata mwingine, alafu huyo mwingine umepata, unaanza kuharibia yule kwamba sasa unajua yule alikuwanga ni mwizi, hakuwa analala usiku, ni mchawi, hakuwa anaoga, hakuwa anafanya nini, hiyo miaka yote mpaka mumezaa naye mtoto, alafu nakuja kuharibu jina lake. Unaongoja mpaka umezaa mtoto, si ndio? Alafu mmekesa kosana, unakuja kuharibu jina lake. Wewe we chunga sana, kuwa mtu ambao uko na akili. Kama umeona uwezane nalo, we toka polepole. Kama utaki lawama ya Mungu, utaki mambo mingi, funga midomo zako, we nenda. Sahani ambao umekulia, usiende kupupu ndani ya hiyo sahani. Siku moja itakuja kusaidia. Usiwahi beba mzigo kwamba unataka kujitoa wewe ni mtakatifu. Kikombe na uji huwa zilikuwa pamoja. Kikombe ilibeba uji. Sasa imebidi uji imekunywa, kikombe inatupwa, kwamba kikombe kilikuwa kibaya sana. Na kwa nini hiyo uji kutupwa? Basi uji ilibebwa na kikombe. Kikombe ni mbaya, uji ni mbaya. Haingeingia ndani ya kikombe. Tumieni akili, wale ambao wanaopiga watumishi vita na wale ambao wanaopiga viongozi wa kanisa vita na wale ambao wanapokaa katika maisha ambao ya midomo na kubadilisha maneno isiyofaa. Jichunguzeni na mujiangalie kwa umakini ya kwamba kitu ambao kabla hujanena neno, tafakari mara ya pili. Ninaponena neno hivi nitaonekana namna gani? Kwa sababu ni sawa tu unaweza jiongelesha na kusema kwamba huyu ni mubaya, nimekaa na yeye namjua hivi na hivi na hivi, ehe, alafu nini ikakuwa sasa wewe, sasa leo wewe umekaa mtakatifu. Kama ulikuwa mubaya, kama alikuwa mubaya na yeye na wewe ni mubaya. Kwa hivyo nyote ni wabaya. Kwa hivyo kabla hujasema jambo, fikiria kitu ambao unastahili kukifanya katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo ninataka niwaonye nikwambia hivi. Acheni maneno ya vita za madhabahu za Bwana. Acheni kupigananga madhabahu za Mungu. Achana nayo. Mungu ako na sababu. Mungu ndio, achia Mungu achukue nafasi yake mwenyewe, aweze kuchukua kumhukumu. Wewe chukua nafasi, wewe muombe na mtamkie maisha mazuri. Na tena usiwe unapiga mtumishi kwamba unapiga pengine kiongozi au hata kama ni kazini, hata kama wewe sio Mkristo, lakini umeajiriwa mahali sehemu fulani na ukapata kwamba kuna mwenzako ambao ulisoma naye ameajiriwa na ako katika kiwango kikubwa sana, amekushinda katika uongozi ama amepewa cheo kubwa, wewe uko chini, unaanza kuwa wivu kutaka kumtoa ili aondolewe uingie kwa hiyo kiti. Chako ni chako, na kama sio chako akitakuwa chako. Usiwahi kimbisha mwenzako ang'olewe kwa hiyo kiti na wewe uchukue hiyo kiti ukuje ukalie. Ndugu yangu, dada yangu, naona ni ya kwamba maisha yako unaifupisha, maisha yako inakuwa mafupi, unapoteza ladha ya neema yako. Kama ulikuwa unastahili kumaliza miaka 100 ama miaka 70, utamaliza miaka 40 na uondoke chini ya jua. Hachana kabisa kuingilia vitu zingine ambavyo havifai. Ombea huyo, uwe kazini, iwe umeajiriwa jua kali, umeajiriwa mahali ama kwa soko ama kwa hoteli. Acha kupiga mwenzako kwa hiyo hoteli, ang'olewe ndio uingie kwa hiyo kiti. Wewe umechanganyikiwa. Subiri Mungu, wakati wako itafika. Mbona waanze kukimbishana vitu ambavyo sasa leo hivi nianze kupiga hawa watumishi wetu, hawa wachungaji wetu ambao mabishop naona pale, nianze kuwapiga vita, niseme kwamba wachungaji wako mbele yangu wakubwa hapa ni hawa, hii baraka ambao hii magari wanatembea na V8, wanatembea na Range Rover, wanatembea na Mercedes, wanatembea sijui na Mabrado. Hawa watu wameweka katika nguvu za giza. Sasa mimi naanza kujiuliza swali ni je, wewe unaposema hivyo, kwani Mungu hana baraka? Kwani Mungu hana uwezo wa kubariki mtu? Kwani hii dunia mzima, kwa hivyo ni Mungu hananga nguvu ya kubariki mtu? Kwa hivyo yote mwenye amebarikiwa ni ameingia nguvu za giza. Kila mtu akibarikiwa ni mapepo, kila mtu akibarikiwa ni sijui ni kashetani, sijui ni kibajini. Tafadhali. Hata wakati mwingine shetani anapochukua nafasi akikaa chini hivi mpaka anashangaa anasema mumesingizia shetani mpaka hadi shetani atakuja kuwahukumu sana.
Maana mumeita shetani mpaka shetani amechoka. Kila leo ni shetani, leo ni shetani, leo kampuni ya shetani, mpaka wakati ambao shetani hajafanya makosa, mnamuita. Wakati shetani hana maneno, mnamuingiza ndani. Wewe utakataliwa na Mungu na utakataliwa na shetani. Wewe utakaa wapi sasa? Wewe utakaa katika upande gani? Amua. Kama uko upande wa shetani, we kaa pale, we shughulika pale, achana hao wengine wako upande wa Mungu. Kama uko upande wa Mungu, wewe kaa hapa, achana wale ambao katika upande wa shetani. Nini kinakusumbua? Wewe pambana na hali yako, shika kile ambacho ulicho nacho mikononi mwako, anza safari. Kama ulianza safari asubuhi, nenda mahali ambapo ulikuwa inafaa ufike. Kwa hivyo acheneni na hiyo mambo ya vita ya tamaa mingi. Acheni kuwa tamaa ambao watumishi wako nao. Wanahitaji, wanataka pesa ya haraka haraka, wanahitaji kuwa maarufu ya haraka haraka, wanahitaji watajirike, yani lakini Mungu awahurumie sana kwa sababu hamjui kenye mnafanya. Eh? Kwa nini? Wewe toseka na kile ambacho uko nacho. Hicho kidogo ambia Mungu asante. Mimi hata nikikula sukuma yangu mimi naambianga Mungu asante. Hii sijawahi kujisifu, sijawahi kujiinua, nianze kujiinua kwamba mimi ni nabii, nilifanya nini? Hapana. Mimi nasema hivi, neema niliyo nayo nicho basi. Mungu akaona ni vema, akaniongeza kazi ya uchungaji, tena akaona ni vema, akaniongeza njia ya uimbaji, tena akaona ni vema. Yaani jinsi ambacho unapofanya vizuri, Mungu anakuongeza kiwango kingine. Mimi niko na uimbaji. Mimi sahi hata niache kazi ya unabii, mimi nitaanza kufanya kazi ya uimbaji na kazi yangu itaendelea. Mimi nikiacha kazi ya uimbaji, nitaingia kazi ya uchungaji, nitalea watu. Hata siwezi sasa niache kutabiri, nitakaa chini, nitalea kondoo na Mungu atajidhihirisha. Niache kazi ya hiyo, nitafanya kazi ya uinjilisti, nianze kutembea masokoni kuhubiri injili na watu watakombolewa na damu ya Yesu, na nitasurvive na kazi ya Mungu inaendelea. Hata nikiacha hivyo nitarudi. Mimi pia napenda kazi ya kufuga, nitakuwa mfugaji, nafuga vitu zangu, ninaendelea. Yaani kuna mambo zingine ya kwamba tafuta njia ambayo inaweza kusaidia. Unapokuwa wewe ni mtumishi, acha kujiinua, jishushe chini. Nakumbuka kwamba kuna watumishi fulani ambao walikuwa wanapenda sana wakati ambao unafanya kazi ya Mungu. Mimi ni mtu ambao ninapenda sana, nabii ambao anapenda, najitahidi katika kufanya kazi yake ya mikono. Kila ambacho nikipata mimi nitafanya, pia nikifanya kila ambacho kinaweza kunisaidia kuliko niweze kusumbua kwamba nataka kuenda hapa hivi ama nikosee mtu. Sitaki kukoseanga na mtu, ili nifanye vizuri na tuwe na amani. Na roho nilio nao sio ambao uko nacho. Nikapata kwamba kuna watumishi ambao walikuwa wanajaribu sana kunisengenya sana, wanasema kwamba ati nabii wa Mungu kama huyu, kama yeye ni nabii na unatabiri na unaona kenye kinaendelea. Unabii wangu sio wa kufanya biashara, unabii wangu ambao Mungu alionipa, maana mimi sina unabii. Unabii yenye niko nayo ni ya Mungu. Kuna tofauti yangu na ya Mungu. Kile ambacho niko nacho ni cha Mungu. Mungu awasaidie sana. Kwamba kufika mahali kuniambia kwamba wewe unaweza kuwaje ati unavaa mabasi mabaya hujui kuvaa, nabii anastahili kuvaa vizuri, anastahili kutembea vizuri, kukula vizuri, kuishi nyumba vizuri, haufai kufanya kazi unatoa jasho. Leo hivi nyinyi mko wapi? Mnafanya kazi gani? Mimi nikasema kwamba mimi kwa sababu nimeitwa na Mungu na mnafanya kazi ya Mungu, lazima nifanye kila kitu. Sitaki kuwa na maringo, maringo. Unapokuwa unajiinua juu, Mungu atakushusha. Sasa hii udogo wangu na mimi nimetosheka nacho. Natoseka na vile nilivyo. Tena mimi nafurahia. Kwa hivyo ninaomba sana. Ninaomba. Basi sitaki kuingia mbele sana bana, kwa sababu leo niko na ujumbe mkubwa. Ningetamani ya kwamba nikaweza kusoma andiko moja hapa ama andiko mbili. Nitasoma kwenye kitabu cha Samueli, pia nitasoma kwenye kitabu cha Saburi. Saburi 101 inasema hivi verse. Hebu niweze kusoma 101 kuanzia mstari wa 5. Inasema hivi, mstari wa 5 inasema hivi: amsingisiaye jirani yake kwa siri, huyo nitamharibu. Mwenye macho ya kiburi na moyo wa majivuno, huyo sitavumilia naye. Verse 6 nasema, macho yangu yatawaelekea waaminifu katika nchi yao, wakae nami. Nasikia macho ya Mungu inaelekea wenye watu ambao ni waaminifu, na macho ya Mungu itakuwa inawalinda na kuwatetea, aone ni nani ambaye anawasumbua. Verse 7 inasema hivi, inasema verse 6, macho yangu yatawaelekea waaminifu katika nchi, wao wakae nami, yeye aendaye katika njia kamilifu ndiye nitakaye Ndiye nitakaye nitumikia. Verse 7 inasema hatakaa ndani ya nyumba yangu mtu atendaye hila, asemaye uongo, atadhibitika mbele ya macho yangu. Asubuhi hata asubuhi nitawaharibu wabaya wote wa nchi, niwatenge wote watendao uovu na mji wa Bwana. Sasa unaona ya kwamba yule mtu ambao anapenda kufanya maovu, anapenda kuongea wengine mabaya, yaani unakuta ya kwamba mtu anaongelea ubaya wa mtu masaa mwingi sana, badala enda afanye kazi. Anaanza kusengenya kanisa fulani, kanisa sijui fulani ni mbaya, kanisa ile sio nzuri, sijui mtumishi fulani ni mbaya, sio mzuri, sijui nini, sijui nini. Yaani watu kama hao, maandiko yanasema ya kwamba Mungu atawaondoa na Mungu atawahurumia na atawaona tena, atawatupilia mbali. Hata kama ulikuwa na kibali, kibali hicho Mungu atakunyang'anya na atakiondoa. Utaonekana kuwa wewe ni mtu ovyo kabisa. Kwa hivyo ni vizuri sana wewe ujiangalie kabla. Chukua nafasi ya kusoma pengine Biblia, hata kama ni kavasi moja kakusaidie. Maneno mengi yataweza kusaidia katika jina la Yesu. Basi napoangalia katika hiyo Zaburi pia 102 mstari wa 8 inasema hivi, Mkristo mwenzangu, mtumishi, bishop, Wakristo wote, acha tusome kwa pamoja. Inasema hivi: adui zangu wananilaumu mchana kutwa, wanaonichukia kama kwamba wanawazimu. Wapa kwa kunitaja mimi, maana nimekula majivu kama chakula na kukichanganya kinywaji changu na machozi. Verse 10. Kwa sababu ya ghadhabu yako, hasira yako, maana umeninua na kunitupilia mbali. Sasa unasikia maandiko inasema ya kwamba maadui, haleluya. Naenda kumaliza nikikwambia jambo ya mwisho, yaani ya kwamba maadui wameketi, kazi yao wananiongelea. Wakikunywa chai wanataja jina la Nabii Hardos ama Nabii Paulo. Wakienda kulala wanataja jina ya Hardos. Wakienda shambani wananitaja mimi. Wakienda sokoni bado wataniongelea. Wakiwa mahali popote kwa ndani ya gari watanitaja. Maandiko yanasema ya kwamba hao watu hao ni waovu na Mungu atawaangamiza kwa sababu hawana kazi ya kufanya. Kama wewe una kazi ya kufanya, kwa sababu kama wewe ni mtumishi ambaye uko na kazi ya kufanya, ndio maana mara mwingi huwa naambia Mungu hivi, Baba yangu niongeze kazi. Yesu Kristo mwana wa Mungu, niongeze kazi, nipee kazi ya kuombea watu sana. Nipatie kazi mwingi. Ninataka watu waniambie mtumishi niombe. Nitaomba ili niombe sana, nisipate nafasi ya kukaa chini ya kusikiza maneno ya masengenyo ya watu. Masikio yangu isiweze kusikiza masengenyo mwingi. Nataka masikio yangu isikize injili sana kuliko masengenyo. Masengenyo iondolewe katika kinywa changu na maneno ya maisha yangu katika jina la Yesu. Tusimame vizuri, tusiweze kujibebesa gharama ama maisha ambayo ifai. Nataka niangalie kwenye kitabu cha Samueli, hiyo ndio nitawaelekeza ya mwisho. Niwaambie kuhusu neno la Samueli. Bwana Yesu ainuliwe. Ya kwamba kuna vitu vingine ambao tunaweza fikiria kwamba tunafanya vizuri, lakini kwa Mungu hatumpendezi. Na hata hivyo hivyo, kile ambacho ninafurahia, Mungu akisapanga, amefanya nini? Amepanga. Samueli wa kwanza. Mungu kama amekuita, amekuita. Sasa hakuna haja kupigana na mtu. Hakuna haja kama wewe ni mtumishi ambao wakati mwingine unapitia katika hali ya kupigwa vita sana. Watu wanakuongelea maovu sana. Usijali. Wewe usijali kwa sababu hata usipigane nao, usiweze kupigana nao katika jina la Yesu. Maana ukipigana nao Mungu atakuacha. Kwa hivyo usipigane nao, wewe nyamazia, kanyagia chini ili Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Ninajua sio wote. Tutasoma kwenye kitabu cha 1 Samueli 19 verse 1. Nitapaka hadi verse 2. Nitaachia tu kwa sababu sitaki kuchukua muda wa kutosha, ninaweza kuwachokesha. Inasema hivi: Kisha Sauli akasema na mwanaye Yonathani tena na watumishi wake wote, kwa sababu wamuue Daudi. Lakini huyo Yonathani mwana wa Shauli alikuwa akipendezwa sana na Daudi. Basi Yonathani akamwambia Daudi akasema, Sauli baba yangu anatafuta kukuua. Basi nakusihi ujiangalie sana, asubuhi ukae mahali pasiri na ujifiche. Bwana Yesu apewe sifa. Unaona ya kwamba maandiko inatuambia, ninawaambia kwamba watumishi wa Mungu muweze kuwa watu ambao mnajielewa. Acheni mambo mengi, acheni siasa mingi itawasaidia. Ya kwamba Saul aliweza kuketi chini na watumishi wenzake wengi mida ya jioni. Sauli akufurahia alipoona Daudi amekuwa ni Daudi, watu wamependa Daudi. Daudi amejitokeza katika kufanya kazi nzuri. Na Daudi alipendwa sana, maana hata wadada walimpenda, hata msichana wa Sauli alipenda sana, alimpenda sana kuona Daudi akiwa mtu ambao mwenye nguvu, mtu shujaa. Maandiko nasikia nasema ya kwamba kile ambacho kilifanyika mahali pale, Sauli aliweza kuchukua nafasi na kaketi na watumishi wake wenzake katika ndani siri ya usiku, wakikula chakula, wakiongea vile wanaweza kuua Daudi. Lakini mwanaye ambaye anaitwa Yonathani akasikia vile baba yake anapanga kuua Daudi. Lakini Yonathani alipendezwa na Daudi, maana aliona Daudi hana makosa na Daudi ako sawa, na kile ambacho Daudi amefanya siku mingi ni kitu ambacho kinapendeza, ni kitu ambacho ni kizuri. Lakini si ya kwamba Sauli hakujua Daudi anafanya vizuri, na si ya kwamba Sauli hajui Daudi ni mzuri. Anajua Daudi atakuja kuwa mfalme, atamshinda. Ndio maana akapanga njama ya kuja kumumaliza na kumuua. Haleluya! Unaona ya kwamba kile ambacho kilitokea pale, mtoto wake ndiye alikuja kusaidia Daudi. Na wewe wakati mwingine unapata kwamba watumishi wengi kwa madhabahu wanapangiwa njama na washirika, pengine vijana wa madhabahu. Unapata kwamba kuna wengine wanapangiwa sumu, huwa huyo mtumishi ndiye aondoke, angalau hiyo madhabahu nipate nafasi kukaa mahali pale, angalau hatutaki kumuona, vitu kama hivyo. Hacha nikuambie, na nyinyi ambao mnaopangia wenzako kuwamaliza ama kutaka kuwaua, sasa swali, ukweli, tuseme sana, kwa nini upange kuwa mwenzako? Kama Sauli alikuwa anapanga kuua Daudi, mbona uwe mwenzako jamani? Si ukwe tu na utu, kuwa tu na huruma. Acheni mambo mingi, acha mambo mingi, acha kuwa mwenzako kwa ajili ya cheo, acha kumuua. Yaani kwamba ni mtumishi, imagine hawa ni watumishi, lakini wanapanga kuwa mwenzake. Hiyo ni tabia mbaya. Wewe ukiona mwenzako amekushinda, ninakuombea kama wewe ni mmoja wa ule ambao unapanga kuangamisha watumishi wengine, kuwaua ama kuwafanyia mabaya, kuwaharibia jina, kuwang'oa kwenye madhabahu, mnataka tu kuwafanya jambo ambalo sio nzuri. Ninaomba katika jina la Yesu, angama, angama. Na kama wewe ni mmoja wa wale, ninakuomba katika jina la Yesu Kristo, unaweza kuchukua namba yangu ya simu, tuombe na wewe, na ukatae kabisa, na ukatae kabisa, na useme tu hivi, kuanzia leo nimeacha. Hakuna mahali nitakutaja, bora tu usarende, Mungu atafungua milango na atakubariki, kuliko kubeba lawama, kubeba maisha. Imagine unapomaliza, unampumzisha, ndiyo. Sasa wewe je, umewahi fikiria kwamba mapua yake inaangalia chini? Kama kuna mtu mapua yake inaangalia mbinguni, huyu hatakufa. Lakini kama mapua zako zinafanana na hizi zangu zinaangalianga hapa chini, mpaka makamasi inatiririka peke yake, wewe kuwa tayari kukufa, utakufa. Hata kama unamuua na wewe utakufa. Na baada ya kifo utaenda kuhukumiwa na utajibu mashtaka. Ni kwa nini ulikuwa unatoa mwenzako? Hakuna haja kuwa mwenzako kwa sababu kitu ambacho hakifai. Ndugu yangu, jitie. Kama uko na mikono miwili, kama uko na bidii, kama una neema ya utumishi, acha kubambana, kung'ang'ana kutafuta utumishi yenye iko ndani yako. Acha kung'ang'ana kutafuta kenye una. Kama wewe ni unataka kazi ya uimbaji na uimbaji uko ndani yako, kaa chini ya mwimbaji, uadapt anointing ya mwimbaji ili uweze kuimba kama uko na haja nayo. Haleluya. Mimi nilikuwa napenda sana Rose Muhando. Uimbaji wake ninapoangalia, kuna nyimbo sana ambayo alikuwa anaimba kitambo.
Zilikuwa zinanipendeza sana. Zilikuwa napenda sana. Eh? Woga wako ni umasikini wako. Ninaposikiza hizo wimbo pamoja na Nibembeleze Nibebe, eh? Yesu Nibebe. Eh? Mungu wangu, vitu zingine yani nilikuwa napenda sana. Sasa bado ninaomba kwamba Mungu amsaidie sana, kwa sababu neema ile ambayo alikuwa nayo, na mimi nikaambia Mungu, nahitaji kuimba kama Rose Muhando. Nahitaji kuimba kwa sababu kibali ambako ako nacho mimi sina. Nikawa natamani katika moyo wangu, sio kumwombea mabaya ama kumtamka mabaya, nilikuwa ninamwombea neema tu na baraka. Ndiposa nami hata kuimba kwangu mimi nimeimba kupitia katika Rose Muhando, sio mtu mwingine. Huyo ndio nilikuwa ninapenda sana. Nilikuwa napenda nyimbo ya Rose Muhando kabisa kabisa. Halafu pamoja na Kiande na huyu ambaye anaitwa Munisi. Nilikuwa nawapenda hao waimbaji watatu. Nilipenda nyimbo zao sana sana. Nilikuwa napenda nyimbo zao. Kwa hivyo tujiangalie vizuri. Kama kuimba na shetani anaimba sana, wala kuimba sio njia ya uzima. Nasema ujijivune. Haleluya. Basi acha nikwambie mpendo mwenzangu, napomaliza nikisema hivi, yale yote ambayo nimeweza kukufundisha na umesikia vile watu wanapanga yale ambao wanafaa kufanya, neema niliyo nayo wewe una. Acha kukimbishana na mimi, mimi niache tu, hii ni ya kwangu, na wewe tafuta ya kwako. Kama umependezwa na mimi, niombe. Ukiona kuna mali nimeteresa, niombe. Wewe niombe tu kwa utaratibu, ama unitafute. Nitafute tu nikalishe chini. Mtumishi wa Mungu, napendezwa na wewe, lakini hivi hivi na hivi. Tutaongea na Mungu atafanya jambo katika jina la Yesu. Kwa hivyo mambo mingi, siasa mingi, kuharibia wengine sifa sio.